Likizidi kupanda ukanda wa Pwani, wito umetolewa kwa kina mama na vijana kujitenga na siasa za kutumiwa kama zana za maslahi binafsi. Vilevile, vijana mjini Mombasa wamejitokeza wakisisitiza kuwa wamechoka kutumika kuzua vurugu, wakitaka siasa safi inayowajali na kuwapa nafasi ya kweli ya kushiriki katika maamuzi ya uongozi. Wakizungumza wakati wa hafla ya kuhamasisha akina mama na vijana eneo la Likoni, mwakilishi wadi ya Kadzandani Fatuma Swale amewataka viongozi kupunguza joto la kisiasa na kuelekeza nguvu katika kuhudumia wananchi. Amesisitiza umuhimu wa siasa za maendeleo badala ya migawanyiko, akionya kuwa matumizi ya vijana na wanawake kama zana za kisiasa yanaweza kuharibu mustakabali wa jamii na kudumaza maendeleo kaunti ya Mombasa.
Kweli tunatumika vibaya kisiasa. Utamwona mama ataamka asubuhi, atamruka mume wake, ataacha mtoto wake, atakwenda kwa siasa. Baada ya hapo mwanasiasa kupita, hatomfikiria yule mama aliyomfanyia siasa. Saa hizi kila kiongozi ambaye asimamishwe, ambaye aseme mimi nimempeleka mama fulani kazini, nimefungulia mama fulani biashara, hawatajitokeza. Kwa hivyo sisi kina mama ndio wingi tunaotumika, ndoa zetu zinavunjika, lakini safari hii kina mama tukataa hayo maneno.
Tunaomba sana na tunarai sana, wamama na vijana hatutaki kuchaguliwa viongozi. Tunataka tuchague viongozi tunaowataka sisi, viongozi ambao wakikuja wakiongelea tunaweza mjudge, tunaweza mpiga scan tukajua kweli kiongozi anafaa ama hafai. Raundi hii tumesema vijana na wamama kutumika, tumekataa, hatutamtumika. Vijana wenzangu, chenye naweza waambia tu, kuchukua kura ni haki yako, kutoka kwenda kupiga kura ni jukumu lako.
Joho aliweza kuambia kwamba joto litakuja, joto halijaanza. Bado joto halijaanza, joto litakuja. Na kama mimi mwanafunzi wake Joho, yeye ndo alionifundisha mimi siasa. Yaani joto hapa kwa Kushe litakuja. Saa hizi bado kuko baridi baridi tu.
Tuangazie.